Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Ndugu zangu, Musa bin Alawi leo nimekuja na ujumbe mzito sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa watu ndio wakusudia katika huu ujumbe, Mwenyezi Mungu ajalie ujumbe huu uwafikie. Ndugu zangu, naona leo watu wengi wamekuwa wakimtusi Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ni kiongozi, ni rais wa Tanzania. Sasa kitu ambacho kimekuja Musa bin Alawi kunihuzunisha, kitu ambacho sasa tumechoshwa na baadhi ya maneno ya watu ambao wako nje ya Tanzania na matusi mabaya ambayo wanamzalilisha, wanamtukana, lakini vile vile wallahi hawamtendei haki huyu mama ambaye ni rais Mama Samia Suluhu Hassan. Baadhi ya watu wanaumizwa kwa sababu huyu mama ni Muislamu, na baadhi ya watu wana chuki na Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, Musa bin Alawi sijawahi kuzungumza jambo kama hili, lakini leo nataka nitoe onyo. Na onyo hili nafikiri hili ni tokeo jingine ambalo Musa bin Alawi nitalifanya, lakini vile vile na kila mmoja atapata taarifa katika haya ambayo nakwenda kuyafanya. Nitawataja watu wawili kwa majina. Mtu wa kwanza ni huyu anaitwa Mange Kimambi. Anaitwa Mange Kimambi. Huyu yuko nje ya Tanzania. Lakini mtu wa pili ambaye tutamzungumzia ni huyu anaitwa Recho. Nafikiri katika kumfuatilia kuona zile kauli, yale matusi ya kumzalilisha, matusi mazito ya kumzalilisha rais wetu, ya kumzalilisha rais, na sio kauli mzuri katika kauli. Hivi Recho au wewe Mange Kimambi, heshima zako laiti kama kwamba angalitukanwa baba yako mzazi ama mama yako mzazi ama ndugu zako, maneno kama hayo mnayemtukana rais, mungejisikia katika hali gani ndugu zangu? Sasa ndugu zangu, Musa bin Alawi, nataka mimi, baadhi ya mashehe walisema wengine kwamba wanahitaji ngamia ili waweze kufanya dua, sawa, na wengine walisema watafanya vichinjo vizito na vichinjo hivyo watafanya dua. Sasa Musa bin Alawi nasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wapia wallahi wabillahi watallahi, mimi sitaki ng'ombe wala sitaki mbuzi wala sitaki ngamia, lakini nasema kama ataendelea Recho, Mwenyezi Mungu ajalie ujumbe huu mfikie, na ataendelea Mange Kimambi, kulinganisha na dua kubwa, dua nzito tutakazozifanya, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tambua kwamba unaona kwamba mko nje ya Tanzania, mnaona kwamba hamwezi kufanywa lolote, sawa? Lakini niwaambieni, Allah Subhanahu wa Ta'ala, popote pale ulipo duniani na ulimwenguni kote, Mwenyezi Mungu anajua uko wapi. Mwenyezi Mungu anajua unakula nini. Mwenyezi Mungu anajua unalala vipi. Mwenyezi Mungu anajua unaishi vipi. Hivyo mnafahamu nyinyi? Lakini leo mnatumia kauli, mnamtukana rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kupitia jambo hili Musa bin Alawi, wallahi linahuzunisha, linaudhi, lina majonzi. Rais namna anavyotukanwa, ndugu zangu, sio hali ya kawaida. Na tukisema kwamba tunyamaze, hawa waendelee, tuwaunge mkono, wallahi ndugu zangu, hii nchi tunaichafua, na nchi hii mimi nasema kupitia nchi tunaichafua, lakini vile vile sidhani kwamba tunapokaa hivi Muislamu anatukanwa, anazalilishwa rais kama hivi, tumekaa kimya tunafurahia. Ndugu zangu, abadan hatuwezi kukubali na jambo kama hili. Na naambia mimi, walitoa siku 10, kuna watu walitoa siku 10 wakawaambia Mange Kimambi na Recho kwamba mimi sitoi siku 10, mimi nasema siku 2. Wallahi nikikaa chini tukamlilia tukambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, naambia nyinyi mtapata tabu, mtapata maradhi yasiyokuwa na dawa, mtapata magonjwa yasiyotibika, mtapata maradhi ambayo mtahangaika mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Sidhani kama mtapata dawa ya aina yoyote ya kutibu miili yenu. Ziko dua yako maombi yakifanyika akielekewa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukimbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, mutapata matatizo makubwa sana. Na mimi nasema kama laiti kama kwamba tutaona bado video zenu zinaendelea na mambo hayo hayo, tutakaa chini sasa, tutamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi nawapa ahadi, mimi kama mimi sihitaji mchango wa mtu yoyote, sihitaji mbuzi wa mtu yoyote wala ng'ombe.
Nitafanya mimi dua maalum, nitamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi naambia tukifanya hii dua hamtokuwa salama katika hizo ardhi, hamtoishi vizuri katika hizo ardhi. Mimi niwaambie, Allah Subhanahu wa Ta'ala unanishuhudilia Mwenyezi Mungu unayoyasema. Kama watu hawa ya Rabbi ni wakutubia, wataacha uzalilifu mkubwa kuwafanyia na kumtukana huyu rais Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni wakutubia, Allah wasame. Lakini kama si wakutubia, Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasikia kauli hii kutoka kwa Musa bin Alawi kupitia dua maalum Mwenyezi Mungu mtakazokuja kuomba Allah, tutakazoshughulikia Mange Kimambi na Recho, Allah Subhanahu wa Ta'ala, matumaini yangu hii dua ndugu zangu itakuwa sio dua ya kawaida, na popote mulipo hamutoishi salama kama mtaendelea na jambo hili. Natoa tena wito, mtaendelea na hili jambo, nitafanya dua na naamini ndani ya siku mbili itatokea miujiza katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamutoishi salama, hamutokuwa salama. Allah, nakuomba Musa bin Alawi turizie mimi na nakumwombea Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Allah tujalie na watu wote waliokuwa ndani ya Tanzania, Allah tujalie tuipate husnul hatima inda al-mauti.
Steve, umezaliwa chooni, ndio maana umekuwa mfupi kama Imoro. Ela unakula wewe za kijangili. Wewe mwenyewe katika wanaoteka watu na wewe umo, hakuna mtu asiyelijua hilo. Leo unakuja kusema kwamba oh, Samia angalia akienda sehemu watu wanaja, watu wanafuata wasanii msenge wewe, hakuna mtu asiyelijua hilo. Wewe mwenyewe moyoni Samia umtaki hata kumsikia. Mambo ya utekaji, ya wauaji, ya kitu gani, kuna sehemu ambapo umekemata siku moja? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio muinda watu wa kuwateka. Na wewe mwenyewe ndio mtoa signal kwamba huyu. Wewe mwenyewe ndio hivi na hivi. Umechukua kina Ramata unaowatomba tomba wote wakina nani watu makanyaga kanyaga. Karibia Bongo Flava zima, hiyo Bongo Movie si Bongo Movie. Umewatiatia, umetiatia, yani haueleweki. Sijui kama hata magonjwa hauna wewe Steve. Sijui kama wewe Steve ukimwi hauna. Sidhani. Hapo ulipo unafanya kazi gani? Unalipwa na serikali kutoa signal kwamba nani auliwe, nani asiuawe. Wewe Steve hakuna mtu asiyekujua. Kwa hiyo funga choo chako cha mdomo, wewe ni muuaji katika uuaji wengine. Unapokusema kuja kusema Polepole, wewe una hadhi gani ya kumsema Polepole? Wewe ni mavia chooni, yani wewe ni nyani, kile vile vinyani vifupi vile. We Steve, huna hadhi kwanza wewe. Yani hata kuweza kunisogelea mimi kwanza. Yani hata kunisogelea. Steve wewe, hadhi hiyo hauna. Na unaitwa Steve Nyerere kwa sababu wewe hilo jina la Nyerere sio la kwako. Alafu natakaga kama kuiga kwamba mimi naongea kama Nyerere. Shetani. Shetani. Pita kushoto, upite kushoto sana. Ninakujua sana nani Steve. Ila huwezi ukanisogelea mimi. Yaani wewe ni sawa sawa na vile vichaa ambavyo vinatembea vimevua nguo. Na kwanza ulivyo na ulivyo mfupi, unaropoka ropoka kama unakunya. Koma, funga kaburi lako la mdomo. Siku zako zinahesabika Steve. Funga kaburi lako la mdomo, huna uchungu na nchi. Ungekuwa na uchungu na nchi yako, ungekuwa unakemea hata mauaji, utekaji anapofanya Samia huyo, ungemkemea kwa herufi kubwa na sio ndogo. Anapofanya Kikwete mauaji, utekaji, ungekemea kwa herufi kubwa. Si unaropoka ropoka kama unakunya kwa mara mamako. Funga kaburi lako la mdomo. Wewe Steve kinye kinya wewe kumanyoko. Samia hana uchungu na taifa. Kikwete hana uchungu na taifa au mbwa. Halafu uchaguzi wameshajichagua wenyewe. Unaweza kujua kama wameshajichagua wenyewe kivipi? Samia akapewa jimbo la kwake mwenyewe. Lissu kapewa jimbo la kwake mwenyewe. Kwenye urais kapewa Samia peke yake ndio awe mgombea. Na kwa nini wapeane wakati wananchi sisi hatujawachagua? Tunataka pia hizo system za CCM kuongea kwamba oh, tunachagua mwenyekiti wetu wenyewe. Wanatakiwa wachague watu watano wawekwe hapo. Sisi wananchi ndio tuchague watano, kwamba katika watu watano hapo tutachagua nani? Katika vyama vingine pia wachaguliwe kama watatu watatu, wangapi wangapi. Sio sisi tumechaguliwa tu Samia ndio tumemsimamisha. Wameshachagua wenyewe. Mabaskeli hao mbwa kabisa, wasenge baridi, mbwa takataka.
Wameshachagua wabunge watakaoshinda wenyewe bila wananchi kuwashirikisha. Halafu nakuja mbele za wananchi, oh, mwende kuchagua kupiga kura. Msiende watu, muandamane kudai haki yenu. Usipodai haki yako wewe, nani atakudai haki? Huyo malaya mbovu Samia tumtoe, CCM tuitoe, tumeichoka. Toka uhuru hakuna walichokifanya. Wamefanya nini? Nani Samia baada ya kung'oa Magufuli, vitu ambavyo kuja ni vitu ambavyo kuja kuvifanya ni vitu ambavyo Magufuli ameshaviandaa kwa miaka yake 10. Ameshaviandaa kwa miaka yake 10. Malaya toka Ikulu kuu mara bibi yako Samia. Nasema tena, kuu mara mama yako mzabibi yako nakuja kukunyonga malaya mbovu. Unajeuri, nenda mwenyewe kwenye mkutano malaya. Umesikia Samia? Unajeuri, nenda mwenyewe kwenye mkutano afu tuone balaa lake. Atokee mtu hata mmoja. Usitegemee kwamba oh, bila wasanii mimi siendi, na kweli uendi. Na hao wasanii walivyokuwa wapumbavu hawana akili kichwani. Wakipewa 5,000. Kuna hilo linani? Hiyo Bongo Movie. Hilo lina tumbo kama kiroba, tumbo kama mchanga. Naongea na loli mwanamke hilo. Linajifanya kwamba linafuga wasanii. Oh, unajua mimi Ramata, mimi Ramata, Ramata mavi. Una tumbo kama kiroba shetani. Kwa nini hujawahi kuongea kuhusu mambo ya utekaji na mambo mengine yanayoendelea? Au unataka nao utekwe ilo tumbo lako lipasuliwe? Una tumbo kama vile unatotomea kidogo, shetani wewe. Na kuzumu tu wewe na balaa lako. Yaani katika Bongo Movie wote anayependezaga tu ni Zailisa peke yake. Bongo Movie wote ni kama mavi tu. Ukija liwe Masepetu Wema na kuja. Funga kaburi lako la mdomo, funga kaburi. Ndio maana Mwenyezi Mungu kakunyima mtoto. Tasa mzima wewe, mwendawazimu kabisa, shetani, malaya. Umetoba, umetoba mpaka kinaozo. Umetoba mpaka na minyoo, mpaka na kinyesi, mpaka na mavi wewe Wema. Ndio maana Diamond akakutoba akakutupa kula kambemba zake zari kuda deki. Nilimwambiaga mama Damu nimuoneni huruma jamani, mjengeni hata kijumba kwa sababu hana kama hana mbele wala nyuma. Mumsurprise madamu akasema nani Lecho? Mimi huyu. Yaani Diamond atoe pesa zake amjengee Wema. Nikawa nakuonea huruma nikajua kama una akili timamu kumbe takataka kabisa mafi. Hujawahi kuongelea mambo ya utekaji na kitu chochote kinachoendelea Tanzania. Unakuja na shangaa wanaombeza Samia, Samia ni nani? Au unataka leo kamsage? Maana umekosa kizazi mpaka unasagana Wema. Umekosa kizazi, mara mbovu, umetongwa mpaka mamako anakupigia kelele. Huyo woza naye kutoma na kukufila. Kila mwanaume anakutoma naondoka sababu kuma lako limeshakuwa kama kuma la nani la bwawa la Kariakoo huko. Kuma kubwa kama vile ni kitu gani? Wewe na vidole kuma vidogo kinalia. Wewe kuma kwenda nga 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 nga. Pumbafu. Kuma limejaa maji ya takataka zote. Uwe na heshima na adabu. Uwe na heshima na adabu. Mabebeshe watu wamekutomba, wamekufila kila ukikuwa kutaka kufanya birthday ulikuwa unasikia kweli birthday Wema ni Wema kweli. Sasa hivi kupata tu nguo za kufanya tu kupiga tu picha birthday yako ni mbinde. Kwa mambo ndio CCM akakupe nini? Ukuu wa mkoa. Wewe muone Jokate ndo mama yenu. Jokate anaeleweka, anajitambua, ndio msanii mwenye IQ peke yake. Serikali ingekuwa inawaelewa, isingekuwa inachukua tu kipindi cha uchaguzi, ingewapa vyeo vyovyote, hata udiwani, hata ubunge wangewapa, wangeonea huruma. Lakini wanawachukulia sasa hivi, wanawatumia alafu wanawatupa kama dampo. Kipindi cha uchaguzi njoeni, takataka nyie njoeni. Baada ya uchaguzi madampo. Wewe umewahi kupewa, umeenda kuomba mpaka ubunge, umeenda kwenu huko mpaka huko hapo, umezunguka kote huko, kuna mtu kuangalia usoni. Wangekuwa wanajua thamani yako Wema, wewe mgumba, ungepewa hata ubunge.
Kwamba wewe bwana tumpe hata ubunge au tumpe basi hata udiwani, tumpe basi hata unini wa nini, hakuna. Tumpe basi hata kazi ya kufagia basi ofisi za rais, ufagie basi uoshoshe vyoo, hakuna. Alafu nakuja kuongea ongea mambo ya mdomo wako mchafu. We Makoma, nilikuwa nimekuacha, lakini huo mdomo wako ndio unakuponza. Nashangaa, sijui unashangaa kitu gani? Ukose kujishangaa we mgumba ambao umetomwa mpaka na vyula, hata kizazi hauna. Wakina Steve Kanumba alikutobaga huko, hata kizazi hakuna. Mimba zilitoka itoka mimba, kutoa mimba hata moja, malaya mgumba. Kumama kutakufa bila kizazi malaya. Pandikiza basi atakalo ubebe hata kimimba chochote malaya. Hakuna. Kumanyoko kabisa malaya mbovu. Tena kuja niongee na mamako, nitafute namba yake ya simu nipige naye story, maana ana story zako kama zote malaya. Kumanyoko. Naongea na wewe malaya mbovu wewe Sepetu, mara mamako. Kwenda huko shetani.
Sasa kingine ambacho ni aibu kwa Wema ni kutombwa na Peti. Peti kaanza kumtomba Wema zamani sana. Alafu alivyokuwa anamtomba Peti na kati tena Diamond akati na anamtomba tena Wema. Yaani Wema katombwa na Peti ambaye alikuwa anatiana ambaye amezaa na nani? Na mtoto wa mama Diamond Esma. Peti anamtomba mpaka kesho Wema, anamtia anamtomba vibaya. Na Whozu yuko pale pale. Peti anampiga miti sana, si kidogo. Na hajaanza kumtia leo. That is what it is. Hilo ndawaambia 1000% ninao. Dani malaya ni malaya mbwa Wema, huyo ni malaya mbwa. Alafu nakuja tumekaa kimya, unatuchukua na chukua taifa ambayo tunaongea taifa. Tuna uchungu na taifa letu. Nyie mngekuwa na uchungu wa taifa nyie wasanii. Kuna hilo pia linani. Hivyo vibongo movie. Nitajia mmoja baada ya mwingine. Kasolo Zailisa. Zailisa mimi nampenda kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa. Kuna mtu kaniambia Zailisa kafunga ndoa ya 1000. Zailisa na bahati ya ndoa. Mwacheni mtoto wa watu, ana bahati ya ndoa, anapendwa. Wema hata pete engagement ile fake hamna. Ile fake hamna. Hajawahi na kutomba tomba pote na hao watu akina Zito wote wamepita hapo hapo. Yaani hakuna kiongozi pia ambaye hajapita kwa Wema, lakini maisha hakuna. Show off zile za kunani tu keki tu ananunua tu keki nini. Malaya mbovu huyo Wema, acha mambo yako. Mambo ya taifa yanapokuja mnashinda kuongelea kuhusu taifa alafu nakuja kuongea ongea mambo ya kikumakuma. Acha kumara mamako Wema, acha. Sitaki kumtukana mamako sababu namheshimu, ni rafiki yangu. She's my best friend, lakini nakwambia kumara mamako. Kwenda huko.
Hivyo hivyo Wema Sepetu wewe. Na kutombwa tombwa kote na kufilwa filwa kote shogo umeambuliwa ukimwi. Kutombwa tombwa kote na kufilwa filwa kote umeambulia ukimwi. Huyo Whozu anaugulia, msimuone hivyo. Ana bahati yeye kupima kukutwa virusi ana. Hey. Jamani, Wema, meza vidonge vyako kwa wakati malaya. Meza dawa zako nazo, meza sijui vidonge 10 sijui 20, meza kwa wakati. Acha kutibua watu tunaotibuka, tunapigania serikali. Acha kuja kututibua malaya mbovu. Malaya mko wengi na wazumu. Mtawajia mmoja baada ya mwingine nyewe malaya bofu. Nina wazumu hivyo. Hey. Acha Zuchu na wewe makini sisi nikakutukana mkwe wangu. Maana nakuzumu. Wene nini unaimba hivyo unarusha miguu yako kama kenge na kuangalia tu pamoja na Diamond kenge.
Nyinyi ni watoto wangu, Diamond ni mwanangu, Zuchu ni mkwe wangu. Lakini mna mambo ya kiboya. Si tuacha kuachana. Mna mambo ya kiboya sana. Taifa linapopata tatizo muongee. Msije kuongea ongea vitu vya kiboya kwamba fanyeni kazi, hakuna mtu ambaye afanye kazi. Tungetegemea kwamba jamani acheni mauaji, mauaji sio mazuri, mauaji kweli yanaonekana. Utekaji unaonekana. Tungeomba serikali lazima muongelee kitu. Hata kama mnalamba watu matakoni, lakini lazima muongelee kitu kwamba like hapana. This is not okay, hii ni too much. Kuna siku atakuja ndugu yako wa karibu kabisa atatekwa. Yaani wa karibu yako sana ndio utakapojua hapana. Kabla haijafika huko ongea. Ili hata siku ikitokea tatizo tunajua tumsaidie vipi. Tupaze sauti.
Lakini amuongee kitu mtu mgeni atakayetekwa hata uliwa hivi ghafla tumwe barabarani, watu tutakuja kututazomea, tutashangilia kitu ambacho sio kizuri. Bi Sandra, wewe ni rafiki yangu sana, lakini jitahidi hata wewe rafiki yangu, una Instagram unagusia. Kuna huyu mama amekuja, kuna watu wanamnyang'anya nyumba yake. Ungechukua basi hata ukaweka pale ukasema jamani, hii sio sawa. Serikali, yani kuna sehemu nachukua, unaona vipi kwa sehemu nakupa chukua upasemee. Watu wameenda mahakamani. Wanapigwa bila kosa lolote, wana simu. Ila nisema kuona kwamba wao pa kusemea ndio hapa. Wao pakajitoa fahamu akaongea, lakini yeye ni wale wale ni kunguni na yeye. Kunguni wale hana adabu, hana nani, hana swaga zozote. Kaona yeye haya mafuta nitapaka mwenyewe, au mafuta utapaka mwenyewe na wanao. Necho kingasti chako. Wopa nakwambia na wewe tena. Kila mtu ndapita kwa muda wake, nitapita naye. Siogopi punda wala kenge. Habari ndio hiyo. Wewe Jakaya Mrisho Kikwete kukaa na tomba tomba pia wasanii, uache tabia yako kwa tomba tomba. Naona umeenda kumfila tena yule mwenye nani matakwa kunuka aliyeiba pesa za watu. Kala michango ya watu Nicole, kala michango ya watu kaenda kapita naye. Nina wewe. Kama hujamtomba siku hizi umeshamtomba mara nne, lakini mbona mwenzangu anadaiwa ile umeshinda kupela ya watu wanaodaiwa kumanyoko msenge wewe kabisa. Kipindi cha uchaguzi ndio mnainuka mabwana, mnainuka mnakuwa mabwana wa wasanii. Ndio unasogea karibia na kingasi chako, kibwana chako, kidemu chako unasogea sogea. Miaka 5 ikishako, miaka 10 ikishako. Muda wa uchaguzi au unasogeza tena. Baby uko wapi? Acheni tabia zenu za kisenge kisenge, acheni mauaji kumanyoko. That is what it is. Acheni uaji kumamako zenu mbwa. Jamani, tarehe 29, tarehe 29 mwezi wa 10 kinawaka. Ni maandamano kwa mtu yote ambaye anaona anayedai haki yake. Tuandamane kwa wingi. Tafadhalini mjitokeze kwa wingi sana. Ninapenda sana. Mimi Rachel Dangwa napenda sana sana. Tanzania naipenda zaidi ninavyojipenda. Nimejitolea kwa ajili yenu jamani wapenzi wangu. Napenda sana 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 sana. More than nobody. Napenda sana. Naipenda nchi yangu kwa kitu chochote. Samia haipendi Tanzania hata kidogo. Samia anapenda machafuko. Kwa hiyo tumpige vita. Miguu yako ya kushoto, miguu ya kupinda na kuzoom na hilo tumbo lako kama kiroba cha mchanga. Unajifanya kwamba wewe ndio unajua sana kutengeneza mambo ya movie, sio movie gani. Sasa hivi movie mtakula jeuli yenu. Hizo movie utaangalia na mabwana zako asiseme nao kutoma na kukufira wewe Lamata. Nakwambia nao makenge wenzio. Hizo movie mtaangalia nyie nao mabwana zako nakwambia. Sorry, mimi hujai kunikosea lakini nakwambia ukweli kabisa. Mimi napigaga tu mimi napiga kichwani, nasemaga tu ukweli. Sipendi kuzugazuga. Acheni mambo ya kiboya. Mnafanya mambo yenu lakini ongeleni taifa mnapoona mapo anakuwepo mauaji na utekaji na kadhalika. Na hivi vitu vyote tunaibiwa nchi hivyo kiasi chote hivyo, mali, dhahabu, diamond na kila kitu. Nyie kazi yenu tu ni mabendera hivi. Lazima tuwape za uso. Yaani mwenye kufikiwa atafikiwa mmoja baada ya mwingine. Lulu Diva sitakupa za uso na kuangalia tu. Za uso sitakupa na kuonea huruma pia wewe ni mtu ambaye nakupenda. Lakini mjitambue. Mjitambue sometimes. Sometimes atakuwa napita na mtu mmoja mmoja ambaye hatakuwa anategemea atakuwa napita naye. Lulu Diva na kuonea huruma sipite na wewe. Wewe kwanza ni kazuri kazuri. Kaza Elisa ni kazuri kazuri, kaza Elisa nakapenda sana kadogo kangu. Ni watu tu ambao ni wazuri wazuri. Lakini mna vitu vya kipumbavu sometimes. Sometimes nitakuwa napita na nyeke aina, lakini mnivumilie. Mnivumilie maana sipendi vitu vya kipumbavu. Amuongelee kuhusu taifa nakuwa naona, ndio maana hata muziki sometimes nashindwa kupost kunani kusapotiwa. Na vinembe msigawegawe sana. Siamwambia Zailisa nakwambia wewe nani Lulu Diva. Sikuchukii na kupenda. Gaga kwa mtu anayemjua na haki zake timamu, lakini sio kila mtu. Nakupenda.
Constable Kenya.